Naam, ni siku nyingine, wasaa mwingine tena, ndugu mtazamaji wa World Trending TV. Hii ni TV ya kupenda na kusogezea habari za michezo, siasa na burudani kila siku, lakini habari za kijamii na habari za kimataifa kutokea pande zote za dunia. Naam, sekeseke la jezi za Simba huko jijini Dar es Salaam katika soko la Kariakoo bado limekuwa kubwa sana. Jezi za Simba zimekuwa hazitoshi madukani, wateja wamekuwa ni wengi kuzidi jezi za Simba. Mpaka hii leo ninapozungumza, jezi za Simba zimekuwa ni sekeseke kubwa katika viunga vya soko la Kariakoo. Wapo mashabiki wengi sana wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza kwenda kununua jezi hizo kwa wingi sana, lakini pia hata wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wamekusanyika katika soko la Kariakoo kwenda kufuata mzigo wa jezi za Simba kwenda kusupply katika maduka yao sehemu mbalimbali nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam katika viwanja tofauti tofauti, vitongoji tofauti tofauti, lakini Tanzania nzima na mikoa yote. Jezi za klabu ya Simba zimekuwa gumzo sana katika jiji la Dar es Salaam na taifa zima kiujumla, ukilinganisha na jezi za klabu ya Young African ambazo mpaka hii leo ukienda katika maduka yote jijini Dar es Salaam ama katika soko la Kariakoo unazikuta zimejaa shehena yake ile ile. Lakini klabu ya Simba Sports wamepiga bao sana katika jezi hizi ambazo hazikai madukani. Wateja wamekuwa ni wengi kuzizidi jezi, na jezi za Simba zikigundulika zipo katika duka fulani, basi muda si mrefu zinakwenda kuisha zote. Lakini mzigo wa jezi za Young African umeendelea kusalia katika maduka mengi jijini Dar es Salaam, huku wafanyabiashara wakiwa wanajilaumu na kuomba kwa Mungu kile ambacho kimetokea, kwa sababu wanajikuta wameingia hasara kubwa sana kuchukua mzigo wa jezi wa klabu ya Young African, lakini mzigo huo umejikuta unaendelea kudoda katika maduka. Klabu ya Young African umekuja kupiga bao na umekuja kutake over katika soko la jezi msimu huu. Jezi za Simba zimekuwa hazitoshi madukani, wateja ni wengi kuliko jezi. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa cha kufanya, gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu zote tunazozifanya kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua nini tunawahabarisha kila siku. Endelea kutufuatilia kwa taarifa moto moto. Asante.